Asifiwe Kristo Yesu, watu wa Mungu. Nina imani uko mzima popote ulipo. Changamoto ni sehemu ya maisha, kwa hivyo ni lazima ziwepo ili mimi na wewe tukapate kukua, ili mimi na wewe tukapate kujifunza jambo. Kwa maana huwezi kujifunza jambo ukiwa katika hali iliyo sawa. Ni lazima changamoto ziwepo, uzipitie, ndio ujifunze jambo, ujifunze mazingira, ujifunze watu, ujifunze marafiki. Mtu wa Mungu, leo niko na topic ambayo ni topic ya uchungu sana. Topic inayohusu kuishi. Je, mtu wa Mungu, unaishi maisha yako? Nitauliza tena. Je, mtu wa Mungu, wewe tu na kuongelesha wewe unayetazama video hii. Je, unaishi maisha yako? Ama maisha yako ni tofauti na vile ulivyo? Ningetamani sana kuongea na wewe mtu wa Mungu kuelezea kwamba watu wengi duniani wanaishi maisha siyo yao. Watu wengi duniani wametekwa na kunaswa na mwovu shetani. Ameweka katika jela, anawatesa. Mtu amezoea mateso mpaka amefika wakati katika maisha yake anadhania kwamba yale mateso ni hali ya maisha yake, ni kawaida ya maisha yake. Ile hali ni kuteswa, anateswa na mwovu shetani. Therefore, mtu wa Mungu, ninakuuliza swali, je, hayo maisha unayoishi ni maisha yako ama sio maisha yako? Do you look like the life you are living, or are you living life different from what you are supposed to be living? Now, utajuaje kwamba hauishi maisha yako, unaishi maisha ya mtu mwingine, unaishi maisha yasiyokufanana? Mtu wa Mungu, umayeenda mahali hata tu katika maisha, ukiambia mtu kwamba hauna pesa, anakutizama, anaona unamdanganya, na ni kweli unamaanisha hauna pesa. Watu wakikutazama kwa nje wanaona ni kama unayo mafanikio makubwa, lakini haukai hayo mafanikio. Umewahi kumbana na hali kama hiyo? Hiyo ni example tu moja kwa zile examples ambazo zinadhihirisha kwamba kama ni wewe, endapo ni wewe unaulizwa maswali kama hayo, haufanani na maisha ambayo watu wanaona kwako. Inamaanisha kwamba hayo maisha unayaishi sio maisha yako. Unaishi maisha ambayo ukijitazama mwenyewe hauamini, haujielewi. Unafika mahali unazoea shida, unazoea yale mateso, unazoea ile jela ambayo shetani amekuweka kwa kiasi cha kwamba unaona mateso ni kawaida. Unaona hayo ndio maisha yako. Unaona shida ndio maisha yako. Your life is full of problems until you now think those problems are part of your life. Hapana. Mtu wa Mungu, kunayo maisha ambayo Mungu alikuumbia kando, kando zaidi na yale maisha ambayo unayapitia. Therefore, mtu wa Mungu, ni wakati sisi sote tumrudie Kristo Yesu, tumtafute kupitia maombi, tumwabudu, tuite jina lake, tumuililie, tumuombe, ewe mwana wa Mungu, turejeshee maisha yetu. Labda maisha yako yalikuwa mazuri, Mungu alikupangia destiny iliyokuwa mzuri, ila shetani kupitia watu fulani, watu ambao wanaweza kuiba nyota za watu, watu ambao wanabadilisha maisha ya wengine. Akiona jambo zuri kwa mtoto wa mtu, anataka alibadilishe lije kwake, kwa watoto wake, ama lije kwake mwenyewe. Unajikuta unaishi maisha siyo yako. Kwa mfano, nitapeana mfano mmoja. Kunao watu ambao wanaishi katika ulimwengu wa giza, kwamba unafanya kazi, mtoto wa mtu anafanya kazi kutoka town fulani, alitoka kijijini akaelekea mjini kutafuta kazi, akapata kazi. Ukawa kwa mfano umefanikiwa, umeanza kuona mafanikio katika maisha yako. Makosa ambayo utakuja kuyafanya ni kurejea nyumbani kijijini. Umeanza kujijenga, watu wa kule kijijini kwa kwenu wanakutizama, wanaona nyota yako imeanza kung'aa. Watakuomba pesa zako, ukiwapa pesa wewe kwa akili yako naona unawasaidia, kumbe ni roho mbaya, ni watu wenye ulingo wa giza, watu wanaoishi katika ulimwengu wa giza. Wanachukua pesa zako, wanakuharibia nyota yako. Nyota yako inazimwa unaporudi mjini, umeingiwa roho ya kukataliwa, spirit of rejection. Hii historia ambayo ninaipea historia ambayo iko kwangu. Mimi nilikuwa mtu, nilikuwa naishi mjini, nikawa na maisha yangu mjini. Wakati nirejea nyumbani, hayo ndiyo makosa makubwa niliwahi kufanya katika maisha yangu. So after kurudi mjini, wamenilimbikizia roho ya rejection, roho ya kukataliwa. Nikawa wakubwa hawanitaki, wenzangu hawanitaki, kumbe ni roho nimetupiwa. Therefore, mtu wa Mungu, kazi unayofanya popote ulipo ni roho fulani iliyo ndani mwako ambaye inakuongoza katika kufanya ile kazi ambayo unaifanya. Na utakumbuka kwamba kunao watu ambao pia nao wako katika ulimwengu wa giza. Kuna ulimwengu wa kiroho wa Mungu na kuna ulimwengu wa giza. Wale watu walio katika ulimwengu wa giza wanaona, walio katika ulimwengu wa kiroho pia wanaona, kwa sababu zote ni roho. Tofauti ni roho chafu na roho wa shetani na roho wa Mungu, zote zinaona. Therefore, mtu wa Mungu, unaporudi kijijini unastahili kujijengea madhabahu, kwamba ukiwa na madhabahu yaweze kukulinda, madhabahu yaweze kupeana nguvu kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu wale walio katika ulimwengu wa giza watajaribu kunyakua nyota yako, watajaribu kuharibu maisha yako, watajaribu kuharibia kazi yako, watajaribu kuharibia destiny yako. Therefore, unajikuta maisha yako yameanza kuchukua mkondo mwingine tofauti, maisha yanakuwa magumu hadi unafika mahali unazoea maisha magumu, unaanza kuwaza ni kama Mwenyezi Mungu alikuumbia ama alikutengenezea maisha magumu. Hakuna maisha magumu ambayo Mungu hutengenezea mwanadamu. Hii ni mipango ya wanadamu walio katika ulingo wa giza, walio katika madhabahu ya giza. Kwa maana wako katika madhabahu ya giza, nao pia wanaona. Wanaona nyota yako, wanaona mafanikio yako, wanaona unakokwenda, wanaona destiny yako, wanaamua kudivert your destiny, wanaamua kuchange your destiny. Unapata ulikuwa na maisha mazuri. Leo hii ukitazama hapo ulipo, huko kijijini uliko, kuna mtu anaishi maisha yaliyokuwa sawia kama yako. Unajiuliza, haya maisha huyu mtu anaishi, haya si ni maisha nilikuwa naishi? Inamaanisha kwamba umebadilishiwa roho. Ukibadilishiwa roho, unaanza kuishi kulingana na vile yule aliyekubadilishia roho anataka uishi. Therefore, mtu wa Mungu, siku ya leo niko na ujumbe huu kwako, kwamba mimi na wewe sote tumrudie Kristo, sote tumulilie Kristo, tumuombe hakika aweze kuturudishia maisha yetu. Tumulilie Kristo Yesu, tumuombe hakika akapeane ulinzi kwa ajili ya maisha yetu. Tumulilie Kristo Yesu hakika tukamuombe akatupe mwongozo katika Ukristo wetu, katika maisha yetu ya kila siku. Tusije kudhani kwamba haya maisha magumu tunayoyapitia ndiyo maisha Mungu aliweza kutuumbia. Hakuna siku Mwenyezi Mungu aliumba mwanadamu akasema utaenda kuteseka. Mwenyezi Mungu anatamani uishi maisha yako mazuri. Uishi maisha mazuri, akufungulie njia uweze kufaulu, uwe na mafanikio makubwa, ila tu anatamani umwabudu yeye. Usije kuabudu miungu wala kuabudu matamanio ya moyo wako. Hayo ndiyo makosa sisi kama wanadamu tunapofanikiwa tunaanza kuyafanya. Mungu akikubariki unaanza kuabudu matamanio yako. Mungu akikubariki unaanza Unamsahau, huwezi kumwabudu. Unamsahau, huwezi kuwaza neno la Mungu, huwezi kuwaza Mungu ndani mwako. Unamsahau Mwenyezi Mungu, upendo unatoweka ndani mwako. Kwa maana ukikosa upendo haumjui Mungu, hauna umungu ndani mwako. Therefore, watu wa Mungu, inatupasa sisi, mimi na wewe mtu wa Mungu, tumrudie Mwenyezi Mungu kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Kwa maana dunia imejaa nguvu za giza, dunia inatawaliwa na shetani, dunia imejaa ushetani na ushirikina wa kila aina. Watu watatabasamu na wewe, ila ndani ya mioyo yao kunao mambo mengi ambayo yanaendelea, mambo ya giza, wanakuwazia mabaya, wewe huwezi kujua. Ni lazima uwe na macho ya kiroho ndiposa uweze kufahamu, ukitizama uweze kufahamu. Therefore, mtu wa Mungu, tumrudie Mwenyezi Mungu kupitia Kristo Yesu na Roho Mtakatifu, atupe ufunuo, atufunulie, atuongoze, ayadhibiti maisha yetu. Before time goes, tukose kuishi maisha ambayo Mungu alitamani tuishi, tupoteze maisha yetu kwa kuishi maisha ambayo tunadhania ndiyo maisha yetu, kumbe ni maisha ya mtu fulani mahali anatamani uyaishi. Let's go back to Christ and reclaim our destiny. Tumuite Kristo kwamba aturejeshee maisha yetu yaliyoibiwa, maisha yetu yaliyoliwa na nzige. Mwenyezi Mungu aweze kuturejeshea. Kwa maana watu wengine tunaishi duniani ni kama tuliwasindikiza watu wengine kuishi duniani. Maisha yako hayaendi. Mwanzoni ulikuwa vizuri, leo hii hujiwezi. Ulikuwa unaenda mbele, leo hii warudi nyuma. Ulikuwa wajiweza, siku hizi hujiwezi. Umekuwa maisha yako ni ya kusaidiwa. Umezoea shida mpaka unaona shida ni hali ya maisha yako. Hapana, Mwenyezi Mungu anakuita wewe ninayezungumza na yeye. Mwenyezi Mungu anakuita. Nina ujumbe wako kwako, ujaribu kumrudia Kristo. Tumuite Kristo. Jaribu kuomba, enda katika maombi, kwa maana kila kitu hufanywa kupitia maombi. Tumuombe Kristo, tufunge na tumuombe Kristo aturejeshee maisha yetu. Haya maisha magumu tunayoishi, wengine wetu, haya siyo maisha yetu. Haya ni maisha ambayo wanadamu katika ulingo wa giza wanatutengenezea. Watu walio katika mawazo ya giza wanatuwazia maisha haya tunayoishi. Mtu wa Mungu, wacha tukawaze kumrudia Kristo, kwa maana ndiye muumba. Kristo alitufia msalabani ili mimi na wewe tukapate kukombolewa kutoka kwa minyororo yote. Hakika wengi waliamua kumkimbilia Kristo na waliweza kuokolewa. Wengine waliasi Mwenyezi Mungu wakapenda dunia, watamaliza vibaya, ama wengine wao walimaliza vibaya. Mimi na wewe, mtu wa Mungu, hakika tusije kumaliza vibaya. Tumalize katika Kristo. Tumtafute Kristo ili aweze kubadilisha maisha yetu. Yale maisha ambayo tunadhania ndiyo maisha yetu, mtu wa Mungu, shetani anakudanganya. Hayo maisha ya shida, hayo maisha ya kurudi nyuma, hayo maisha ya kutokufanikiwa, hayo ni maisha ya kishetani, hayo ni maisha ya kupangiwa. Hayo siyo maisha ambayo Mwenyezi Mungu alipanga kwa ajili yako. Wewe unayenitazama, twende chini kwa magoti, tumrudie Kristo, tumuite Kristo, na atazidi kutenda katika maisha yetu. Ataturejeshea maisha yaliyo yetu. Haya maisha mabaya, haya maisha yasiyokuwa yetu, haya maisha tunayolimbikiziwa yabaki msalabani. Kwa maana alisema, njooni kwangu enyi wenye mizigo mizito, nami nitawapa mzigo mwepesi. Mzigo wangu ni mwepesi. Kristo Yesu aliweza kutubebea hii mizigo yote. Ndiposa ninakuita mtu wa Mungu, tumrudie Kristo Yesu. Hakika utakapojua Kristo Yesu vile yupo hai na yupo katika maisha yetu, anatamani sisi tumrudie, utaanza kufanikiwa mtu wa Mungu. Utaona maisha yako yakipata mafanikio, utaona maisha yako yakichukua mkondo mwingine, kwa maana dunia hii imechafuka. Watu unavyowaona sivyo walivyo, au vile unaona sivyo walivyo. Wanadamu watakudanganya kwa tabasamu, lakini mioyoni mwao kuna moto unachomeka, ndani mwao kuna mikuki wameipanga kwa ajili yako. Ila ukiwa na Kristo uko salama, na usalama wako uko katika Kristo Yesu mwana wa Mungu. Yeye alikuwa radhi kukufia ili mimi na wewe tukapate kuponywa, ili mimi na wewe tukapate ukombozi, ili mimi na wewe tukapate ulinzi kutoka kwa, ili mimi na wewe tukapate kumfahamu Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu, dunia imechafuka. Hata wale tuliowadhania kuwa kumbe sio. Usiamini mwanadamu, amini Kristo. Kisha tengeneza uhusiano wako na yeye kupitia maombi na kufunga, mtu wa Mungu. Ukifunga na kuomba, utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, utasonga karibu na Kristo na Roho Mtakatifu ataanza kufunulia mambo katika maisha yako. Ni ombi langu siku ya leo, mtu wa Mungu, kwamba tumrudie Kristo, maisha yetu yasije kuharibika, tusije kupoteza muda kwa vitu ambavyo vitaoza, tusije kupoteza muda kwa vitu ambavyo vitakwisha. Mwanadamu ukigundua kwamba unaishi leo, kesho hautakuwepo. Unapozaliwa unakuta mali, unaanza kutafuta mali, utakufa na utaacha mali, hautaenda na mali. Lakini Kristo Yesu akiwa moyoni mwako uko salama. Kristo Yesu ukimpokea moyoni mwako atakupigania vita vyako. Kristo ukimpokea moyoni mwako atazidi kuongoza, atakuwa rafiki wa kweli. Usisonge karibu na marafiki, usisonge karibu na yeyote yule ambao unawaza. Heri uwe karibu na Kristo Yesu mwana wa Mungu pekee. Ukimlilia huyo hata kutangaza kwa watu, kwa maana mimi ukiniambia mambo yako nitakutangaza, lakini Kristo mwana wa Mungu hawezi kutangaza, hawezi kucheka, atakuvumilia. Ukimlilia atakusamehe, atakuongoza, atakulinda, wala hawezi kuwazia lolote libaya. Lakini wanadamu watakuwazia mabaya mengi, watakudanganya kwa mdomo, kwa sura, moyoni mwao kuna mikuki mikali. Therefore, mtu wa Mungu, tumrudie Kristo Yesu ili tukapate kurejeshewa maisha yetu, tukapate kuishi maisha yetu ambayo Mwenyezi Mungu alituumbia akasema, nimemuumba huyu mtu kwamba aishi haya maisha. Ila nao wanadamu wameingia katika ulimwengu wa giza, wanageuza maisha ya watu wengine. Therefore watu wanaishi maisha ambayo si yao, wakidhania kwamba Mungu aliwapangia shida. Hakuna siku Mwenyezi Mungu anaweza kupanga kwamba akuumbe, akulete duniani kisha uje kuteseka. The answer is going back to Christ, recreating, reconstructing our relationship with Christ again. That is the only guarantee we have between us and God, between us and success. Mtu wa Mungu, unapoenda kulala siku ya leo, ningetamani ufanye maombi, maombi kutoka moyoni. Usiombe kwa sababu nimesema, omba kwa sababu imetoka moyoni, kwamba Kristo aweze kukurudia katika moyoni mwako, kwa maana akirejea moyoni mwako utakuwa salama na utakuwa mshindi. Ile uhusiano ambao uliharibika, ule uhusiano ama ushirika ulioharibika kwa sababu nyingine ama nyingine, uweze kutengenezeka tena, uweze kuanza upya. Anza upya katika Kristo, zaliwa upya katika Kristo, jaza upendo moyoni mwako, muite Kristo na ataitika. Ukijaribu kuomba leo, funga, kisha ukifungua, zidi kuomba. Muombe Kristo aanze kutengeneza ule uhusiano wako uliovunjika. Yale aliyokupangia katika maisha yako yakaweze kutendeka katika maisha yako, na ukaache kuishi maisha hayo ambayo unaishi ukiteseka, huku unamlaumu Mwenyezi Mungu kwamba Mungu alitutupa. Mungu hawezi kuumba akaja kutupa.
Anatamani tu mtafute, kwa maana imeandikwa kwamba if you seek me I'll be found within you, if you reject me I will also reject you. Wewe ni Mwenyezi Mungu. Hayo ni maandiko takatifu kwamba ukimtafuta Mungu atakuwa katikati yenu, ukimkataa Mungu hakika naye atakukataa. Nao watu walimwengu wa giza wanatafuta watoto wa watu, wanawakandamiza. Makosa tunayofanya sisi ni kukosa kutambua kwamba kunaye mmoja aliyetuumba. Wakati wanajaribu kutukandamiza, naye kunaye mmoja ambaye anasikia kilio chetu, ndiye Kristo Yesu. Tumtafute huyo, tumulilie huyo, tumuite huyo, tumwabudu huyo, na atazidi kutendea. Barikiwa mtu wa Mungu. Shalom.